Majina naitwa Hidaya Said Maskini, ni msaidizi wa Tabibu Ntamba na Mungu, ni tabibu wa tiba asili. Napenda kuwakumbusha Watanzania wenzangu kuna tatizo la chango, tunapenda kuita chango la uzazi. Napenda kuwasisitiza kina mama kwa sababu hili sana linawakamata sana wanawake. Napenda kuwakumbusha sisi wakina mama tupende kuwafuatilia mabinti zetu ambao washafikia wakati washafikia wakubwa. Ina maana katika mienendo yao ya mwezi utakuta mabinti wengi, mwingine anashindwa kwenda shule, anasumbuliwa na tumbo, mwingine anasikia kichefuchefu, anatapika kabisa, mwingine anapata hadi homa. Yaani kuna adha mbalimbali zinajitokeza wakati mtoto anapoingia katika mzunguko wake wa mwezi. Sasa ili tatizo lisiwe sugu, sisi kama wazazi tujitahidi kulianzia pale. Maana unakuta mzazi mwingine labda pe tu hiyo kashakunywa Panadol katulia maumivu yanaendelea, kumbe lile tatizo linazidi kufanyaje? Linazidi kukua. Utakuta binti sasa anafikia hatua sasa kashamaliza kusoma, ashaanza maisha yake, anaingia katika ndoa. Akishaingia kwenye ndoa anapata misukosuko mingi kupitia tatizo la tumbo. Utakuta akiingia kwenye mwezi, mtaa mzima unajua yule leo mke wa fulani anaumwa leo hivi. Sasa ile hali kwa sababu imetoka tangu zamani, haikufuatiliwa, kwa hiyo imezidi kumletea matatizo. Kwa hiyo tujifunze kutengeneza jambo kabla halijakuwa kubwa. Ukishamtibu binti wakati yupo katika usichana wake, kabla hajafikia hali ya kuwa kwenye ndoa, na imani atavyoingia kwenye ndoa ataingia kwa hali nzuri na atafurahia ndoa yake, hatakuwa na matatizo kama hayo. Lakini sasa lile tatizo linapokuwa sugu, linashika saa ingine mpaka siku zingine ambazo si za mwezi, atakuwa na shida katika ndoa yake. Matokeo yake atachelewa kushika mimba. Tunakaa saa ingine wanawake tunanyanyasika, huyu hazai, huyu hivi, kumbe tatizo ni chango. Kwa hiyo niwaambie tu jamani, chango la uzazi linatibika, halina tatizo, na ukishafuatilia dawa vizuri na maelezo ambayo umepewa na tabibu, basi na imani utaishi vizuri katika familia yako, utapata kizazi chako vizuri, unazaa kwa usalama, hakuna taratibu. Labda niwakaribishe kwa Tabibu Ntamba na Mungu ili ushauri mwingine haelewi iko vipi, basi fika kwa Tabibu Ntamba na Mungu au wasiliana naye kwa namba 0712 43 78 66 au 0787 61 46 30. Karibuni sana.